Hallelujah.
Haleluya.
Brother, what is your name?
Ndugu, unaitwa nani?
Hezron Kiejo.
Ezron.
Ezra.
Yeah.
Ezra.
Ezron.
Ah, Ezron. Nice to meet you, Ezron.
Nimefurahi kukufahamu.
I am Jacob.
Naitwa Jacob.
Tell me, I saw you standing over there with a big smile on your face.
Niambie, nimekuona umesimama hapo ukiwa na tabasamu kubwa kwenye uso wako.
So tell me what Jesus has done for you tonight.
Tuambie ni nini Bwana amekufanyia jioni ya leo.
Kwa kweli nilikuwa na matatizo mengi, lakini tatizo kubwa 2007
I have many problems. But one of the greatest problem I had in 2007.
katika mihangaiko yangu za shughuli zangu za hapa na pale nikiwa Arusha nilidondoka kutoka kwenye fuso juu ya bonnet.
He said that in 2007, he fell off the truck, the big truck, when it was just riding on the road.
So in 2007, many years ago, he fell off a truck.
Yes. Yeah. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo,
Nilipodondoka nikafikia maeneo haya ya kiuno haya. Kwa hiyo kuanzia hapo kwa kweli sikwenda sehemu yoyote, ila nikawa nina matatizo kwamba nikisimama hata dakika 10 kukaa inakuwa shida.
so when he fell from off the truck, he fell on his back. So he had injured badly his back. So he could not stand. So if he would stand, it would get very hard for him to sit down.
So a lot of pain.
There was a lot of pain.
Na nilikuwa nikikaa, kama nikikaa kwenye kunyanyuka na kwenye shida na kuwa kama mzee anaamka huku nimejikaza, nakaa nasikilizia kwanza maumivu mpaka chini.
So he said, like here, when he would stand, he could feel great pain if he wanted to squat like that. But right now he went down there and with no pain.
Na kama nikikaa labda kwa muda wa dakika 15 20, kusimama na kwenyewe inakuwa shida, inabidi nianze kusimama taratibu taratibu.
So if he would have sit for 15 minutes, he could not stand.
Hallelujah.
But right now he just rolled out without pain.
Ila sasa hivi.
Yes, Jesus.
But now he can do that.
Hallelujah.
Hallelujah!
Jesus.
Yesu!
Only Jesus.
Yesu peke yake.
Hallelujah.
Hallelujah!
I love you, buddy. I bless you in Jesus' name.
Ninakupenda, nakubariki katika jina la Yesu. Yes.
Yes, fill him with your Holy Ghost.
Bwana mjaze kwa Roho Mtakatifu.
Yes, use him, Father.
Umtumie Bwana.
Use this new strength
Mtumie nguvu zake mpya kuambia wengine kile kilichotendeka.
to tell others what happened. Lord, I pray that you'd use this man with power in Jesus' name.
Baba, naomba ukamtumie huyu ndugu kwa nguvu katika jina la Yesu.
Bless you, brother.
Barikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah!